Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Hali gani mtazamaji wangu Global TV, kama kawaida ni kuhakikisha kwamba nazidi kukupa vitu moto ambavyo ulikuwa unajua kutoka hapa 254. Na ukicheki niko na kijana hapa fulani hivi atajitambulisha kwenu kwamba anaitwa nani, lakini kabla kwenda mbali hakikisha kwanza umesubscribe katika YouTube channel yetu @Global TV. Zaidi ya yote zama Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalPublishers. Share, like, subscribe katika mitandao yetu ya kijamii kupata updates zote ambazo zinaendelea kutoka hapa ndani ya Global TV. Bwana bro, mambo vipi kwanza?
Yo yo, poa sana.
Nipe salamu hapa. Hem jitambulishe kwa watu pale wapate kufahamu.
Yo, mimi hapa hivi una chill na Da Frog mwenyewe aka the Siaya team representing Siaya in the building, Global TV ndani.
Yeah. Aha, sasa kwanza kwa nini ulijiita Da Frog?
Da Frog, mi naita Da Frog juu inanikumbusha mahali natoka.
Waambie wale pale.
Yeah, mahali natoka
Kwa hiyo mahali unatoka kuna vyura vingi sana.
yeah, natoka karibu na river fulani yani, River Nzoia kama unajua, yeah.
River gani? Nzoia. Oh, aha,
So unajua wasanii wengi wakiingia kwa game wanasahau mahali wanatoka. So nilisema nikitumia hii jina itanikumbusha hizo machura vile hupiga kelele morning. So si yeah.
Kwa hiyo ndio ukaamua ujilete Da Frog, kwa hiyo unajikumbusha. Yaani very funny, yani fantastic, yani kitu amazing kwamba mtu kujipatia jina kwa sababu ya mahali ambako unatoka.
Najikumbusha mahali natoka.
Amejipatia Da Frog kwa sababu mahali anatoka basi kuna vyura. Je, mwingine kama kwenu kuna minyani, kuna nini? Ajiita nyani. Hatujui hiyo. Bwana Da Frog.
Yeah.
Kuna kwanza, kwa nini unapenda kutumia watoto wa kike wale ambao kwa nini unapenda sana kwenye video zako?
Mtoto wa kike sipendi kutumia, unajua ukisema kutumia umetumia lugha mbaya. Kutumia situmii,
Hiyo umeharibu wewe,
lakini unajua tuna ni hali ya kuappreciate, kuappreciate wadada wetu.
Kwa mfano nikikumbuka ile ngoma ya kitambo ile ya kiuno, vitu ambavyo vilikuwa pale kwa kweli. Mtazamaji, zama katika mtandao wake wa YouTube, andika Da Frog utamwona kuna kazi yake amezifanya, kisha kwamba unacheki na ukiona imekupendeza basi share kwa wenzako. Bwana, hii kazi yako mpya hii ambayo inafanya tukakutafuta hii. Kwa nini uliamua kuifanya hiyo kazi?
Kazi niliamua kufanya inajiita uko home ukidu. Uko home ukidu ni ile hali maybe umetulia, beste wako mumekaa, umsikii, lazima umchekie beste wako hali. So sio, it's not kitu ati nini, but ni ile hali ya kuchekiana ubeste nini, hiyo ndio
We kama kijana kwamba katika umri wako sasa tunazungumzia, una mchango gani kuhakikisha kwamba unatumia mziki wako kulea wasanii ama vijana ambao wanapotea kimaadili? Kwa mfano siku hizi tunasema watu wanapotelea kwenye mambo mengi, madawa ya kulevya. Wewe unatumia vipi mziki wako kuhakikisha kwamba unawalea?
nafikiria kimuziki wangu ni ile tu najaribu kueleza wasee waachane na story mob. Unajua kimuziki pia ukifanya muziki inafanya sometimes inakukeep busy, unawachana na story mob. So ni vijana kenye mimi naweza waambia ni utafute kitu inakuweka busy. Inakuweka busy, so yeah.
Kitu inakuweka busy. Unadhani labda mziki wako una motivate vijana kufanya mambo mazuri ama kufanya mambo mabaya?
Mambo mazuri, hakuna mambo mabaya.
Mazuri. Okay. Basi hakikisha kwamba unazama katika mtandao wake YouTube kama alivyosema kwamba kesho unatafuta kazi yake ambayo imefanya, wanakuambia kwamba uko home ukidu, utajionea mwenyewe. Toa maoni yako pale kuhakikisha kwamba unatoa support. Bwana Da Frog, swala la kizushi.
Yeah. Yeah.
Umeoa?
Nimeoa, yeah.
Umeoa? Mke mmoja ama una wengi?
Niko na mmoja.
Kuna mmoja.
Unless unataka kuongeza mwingine.
Unaweza ukamtambulisha?
Yeah, naweza mtambulisha.
Mpe nini? Msalimie hapa kama una mmoja msalimie.
Yeah. Kwa mke wangu Lanolin, nakupenda sana. Mwah.
Kwa mara ya kwanza kupatana na msanii ambaye ana ujasiri Wa kutambulisha mtu wake live kwenye kamera. Wengi wanakwambiaga tuweke pembeni. Bwana, hongera kwanza kwa hilo. Labda hebu waambie watu kwamba kutaka sasa kupata kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi?
Kwa mtandao wa kijamii Da Frog Music. Kila mahali, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Da Frog Music.
Okay, sasa nakupa ka special segment kwamba wewe sasa ndio unafunga hii interview, sawa eh? Nataka tufungie na freestyle ya ngoma yako hii mpya.
Freestyle.
Ama tupigie chorus. Tupigie chorus tukiwa tunaishia.
Sa uko home ukidu. Ni weekend uko home ukidu. Uko home ukidu. Ni weekend uko home ukidu. Leo ni Friday, hakuna kulala. Party Animal Club tufike. Ati nini? Hauna kakitu. Usijali, bill nitalipa. Ngiri 10, hiyo ni kidogo. Pigia Akinyi, Shirona Wafula. Mora Amina pia. Waiter please, kila mtu apewe. Leo mi ndio kusema ndani ya Global TV, Da Frog mwenyewe.
Yeah, umekuwa wakati mwema sana kufanya kazi naye Da Frog katika segment yetu ya Exclusive 254 kuhakikisha kwamba tunalea vipaji, tunavitoa mahali ambako viko, tunaviweka sehemu nyingine. Basi usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu, zidi kutufuatilia, na ikiwa ni msanii basi hakikisha unazidi kututafuta katika mitandao yetu ya kijamii, tuelezee uliko na sisi tutakufuata kokote, maana tunasema Global TV ni the only number one station ambayo ina support muziki.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education. Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.